Mabadiliko ya tabia ya nchi ni moja ya athari inayoikumba dunia kwa sasa, na ili kujikomboa na janga hili ni lazima kila mmoja wetu awajibike kwa kutunza na kulinda mazingira yetu. Amesema hayo mkurugenzi idara ya mazingira, afisi ya makamu wa kwanza wa Rais Farhati Ali Mbaruku, katika kongamano la mabadiliko ya tabia ya nchi dhidi ya uchumi wa bluu iliyoandaliwa na taasisi ya Zaka katika bustani ya Botani Migombani Zanzibar, ambapo amesema katika tafiti iliyofanywa katika mwaka 2012 imeonyesha ni jinsi gani Zanzibar ilivyoathiriwa na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Kama mnavyofahamu, sasa hivi mabadiliko ya tabia nchi duniani kote imeathiri katika maeneo moja au jingine. Na sisi hapa kwa Zanzibar tulifanya utafiti katika mwaka 2012 ikaonesha maeneo mbalimbali yaliyoathirika mabadiliko ya tabia nchi. Tuna maeneo 145 hapa Zanzibar, yakiweko 125 Pemba na 23 ya Unguja. Na mabadiliko ya tabia nchi yameathiri maeneo mbalimbali ya kiuchumi ikiwemo kilimo. Sasa hivi maeneo yote yaliokuwa yanatumiwa kwa ajili ya kilimo yanaingiwa na maji chumvi.
Aidha, mkurugenzi amesema mabadiliko ya tabia ya nchi yameathiri kila sekta ya uchumi kama vile utalii, kilimo na uvuvi.
Mabadiliko ya tabia nchi yameathiri matumbawe kwa sababu hali ya hewa ya bahari imekuwa, temperature imekuwa very high, matumbawe yanachubuka, inaitwa coral bleaching, which means sasa hapo samaki wanatafuta maeneo mengine, wanakimbia katika maeneo yale wanaozoea kuzalishwa. So ukiangalia mabadiliko ya tabia nchi yameathiri kila sekta ya uchumi, ukiwemo utalii, kilimo, uvuvi. Sasa hivi maeneo mengi ya Jambiani yameathirika na mabadiliko ya tabia nchi. Kuna mmomonyoko mkubwa wa fukwe katika maeneo mbalimbali. Kwa sisi Zanzibar tumekuwa katika mstari wa mbele katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ambayo ilitupelekea sisi as taasisi ya kimazingira kureview sera mazingira ya mwaka 2000 na tuna sera mpya ya mazingira 2013 ili tuweze kuincorporate masuala ya mabadiliko ya tabia nchi.
Naye mkurugenzi wa Zaka Mahfudh Haji amesema kuwa ili kuweza kufikia malengo ya uchumi wa bluu ni lazima kuangalia athari za mabadiliko ya tabia ya nchi.
Kwamba hatutaweza kufikia azma ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwamba tunaitaka kuifikisha Zanzibar katika uchumi wa buluu, lakini ni kweli usiopingika kwamba hatutoweza kufika katika uchumi wa buluu kama hatujaweza kuweka njia mbadala sahihi za kuweza kukabiliana na athari za kimazingira, lakini pia athari za kimabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu sekta ambazo tunazitegemea katika bahari ili ziweze kuzalisha uchumi wa buluu bado pia research mbalimbali ambazo zimefanywa zinaonyesha kwamba zipo athari za mabadiliko ya tabia nchi ambazo zinaikumba bahari ama sekta ya bahari kwa namna moja au nyingine, zina mchango mkubwa sana wa kuweza kuteteresha uchumi wa buluu ambao tunaotegemea kuweza kuupata Zanzibar kama walivyopata nchi zingine. Kwa hivyo ni jukumu sasa la taasisi za kiraia na pamoja na serikali, lakini pia na wanaharakati kuungana kwa pamoja kuona sasa kwa namna moja au nyingine sasa tunahifadhi mazingira yetu ya ardhini ili kuweza kunusuru mazingira yetu ya baharini na hatimaye kuweza kupokea kwa tashtiti, lakini pia kwa vishindo vikubwa huo uchumi wa buluu.
Baadhi ya vijana walioshiriki katika kongamano hilo walielezea maoni yao juu ya kuikomboa Zanzibar na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Ili kuzuia mabadiliko ya tabia ya nchi, tunaenda kwenye last stage, hatuanzi kwenye hatua ya kwanza, hatuanzi kwenye mzizi. Namaanisha nini? Kwa mfano, kuna watu ambao wanachafua bahari, kuna watu wanatupa taka baharini, sehemu za fukwe na vitu kama hivyo. Solution tunazokuja nazo sisi vijana ni zipi? Kwenda kusafisha eneo la bahari. Inasaidia nini? Yaani unasafisha, siku ya pili inachafuliwa tena. Umesaidia vipi pale? Maana yake wewe unakuwa umesaidia kwa siku moja. Tunashindwa kuja na alternative ambayo itapelekea pale pasichafuliwe tena. Hizo ndo vitu ambavyo vinaweza vikasaidia tukaepukana na haya mabadiliko ya tabia ya nchi. Yaani sio tuende tukasafishe bahari siku moja alafu tuseme tumeisaidia Zanzibar kujilinda na mabadiliko ya tabia ya nchi. Zaka ilipanda mikoko, nilifurahishwa na iko. Ile ilikuwa ni hatua nzuri sana. Hongereni Zaka. Zaka imeweka majadiliano kama haya. Hii nzuri sana, tunapata kuchangia mawazo, tukajua tukitoka hapa tunaenda kufanya nini. Lakini Zaka hiyo hiyo tuliitwa katika kufanya usafi. Ile usafi baada ya kusafisha taka hazikurudi tena. Lakini mazuri ni mengi, kwa hiyo sitaki ku underestimate, lakini lengo lilikuwa ni kusaidia. I just want to say kwamba Tunaweza tukakaa tukajadili tukaja na alternative bora zaidi, labda kuongeza dustbin zaidi ya zile ambazo ziko na manispaa au nyingine yoyote. Tunaweza tukakaa tukaona nzuri zaidi ni ipi.
Wanazalisha mkaa lakini hawana sapoti. Whether wanazalisha mkaa lakini mkaa wao ni wa mfukoni, hawana pepa ambayo inaonesha sisi tunazalisha. Hicho ndo ambacho lazima kiwepo. Andika pepa, wakuu wapo, twende kwa mkurugenzi tuwasilishe, tuweze kufanya. Lakini kitu kingine cha kufanya, tuwe na outreach program ambazo tunaweza tukafanya outreach program kwa ajili ya kuleta maendeleo. Tutembeleane mara kwa mara. Na hizi outreach program, mkurugenzi, ningeomba kwa ushauri, kama inawezekana ziwekwe kwenye mipango ya kitaifa. Kuna zile siku za mazingira za kitaifa. Idara ya mazingira tujue kabisa tuna program yetu ya kitaifa ya outreach, labda tunatumia mbinu ya baskeli kuokota chupa, lakini chupa zile tukiokota tunataka tufanye kitu ambacho ni cha tofauti.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, je, wewe unafanya jitihada gani za kuweza kuikomboa Zanzibar kwa mabadiliko ya tabia ya nchi? Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.